Assalamu alaikum. Idi Mbaraka. Shehe wetu Ali Ngeruko, Kaimu Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, mbunge, Waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na ndio mwenyeji wetu leo, Mheshimiwa Hamadi Chande, mbunge, naibu waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango, Shehe Nuhu Mruma, katibu mkuu wa BAKWATA, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulamaa, Shehe wetu Walid Alhad, kaimu shehe wa mkoa, viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali za kidini mlioko hapa, na leo kwa heshima kubwa tunao waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali, na leo tunaye Dr. Hamad Mohamed, balozi wa Komoro nchini Tanzania. Lakini pia tunaye Sheikh Zakaria El Gomir, balozi wa Morocco nchini Tanzania. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Dr. Hamis Umar Takalmawa, balozi wa Nigeria nchini Tanzania. Pia tuna Mr. Lahusin Rahman, huyu ni naibu balozi wa Morocco nchini Tanzania. Karibuni sana, tumefurahi kuwa nanyi leo. Tuna mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali nchini walioko hapa. Tunao viongozi wa jumuiya ya wanawake Tanzania, hii jumuiya ya wanawake Waislamu Tanzania, mashehe wa wilaya, na kwa bahati nzuri leo tunaye mwenyeji wetu Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa eneo hili, msikiti huu wa makao makuu ulipo jimbo la Kinondoni. Viongozi wote wa serikali mlioko hapa, viongozi wa vyama vya siasa, natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini nimemwona pia Sheikh Mwalimu ambaye ni katibu mkuu wa Chadema Zanzibar, tunaye hapa, vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu mashehe, maimamu, mahalifa na viongozi mbalimbali wa dini, wageni waalikwa, wanahabari, Waislamu wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu wenzangu na Watanzania wote, nami niungane na viongozi waliotangulia kuja hapa mbele na kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria maadhimisho haya ya Eid al-Adha. Lakini mshukuru pia na kumpongeza sana mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa niaba ya BAKWATA kwa maandalizi ya tukio hili yakisimamiwa na naibu mufti Sheikh Ali Ngeruko. Namshukuru pia Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kufanikisha shughuli hii, yeye akiwa mwenyeji wa hapa jijini Dar es Salaam. Nimefarijika sana kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika kuweza kuwakusanya Waislamu wote nchini wakiwa hapa, lakini pia na misikiti mbalimbali kote nchini kwa ajili ya maadhimisho haya Eid al-Adha na ambayo pia yanaendelea kote nchini. Kipekee niwapongeze sana waumini wote wa Kiislamu ambao leo tunaungana duniani kote kuadhimisha maadhimisho haya Eid al-Adha. Vile vile niwapongeze sana waumini wote wa dini ya Kiislamu hapa mkoani Dar es Salaam. Nimeona namna mlivyojitokeza kwenye misikiti mbalimbali, pia kwenye msikiti wetu mkuu ulioko makao makuu ya BAKWATA Tanzania. Sote tunafahamu kwamba mgeni rasmi leo ilikuwa awe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye angepaswa kuhutubia taifa kupitia hadhara hii, lakini kutokana na majukumu yake mengine Imempendeza kunituma kuja kumwakilisha siku hii muhimu kwa Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amenituma kuwasilisha kwenu salamu nyingi za heri na baraka kwenye sikukuu hii ya Eid al-Adha na kuwatakia wanafamilia furaha, utulivu na amani kwenye maadhimisho haya ya sikukuu hii ya leo. Lakini pia nimekuja na salamu za heri na baraka kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye anaungana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuma salamu za heri kwenu kwenye maadhimisho haya mema ya Eid al-Adha. Lakini pia wamenituma niwasihi tuendelee kuliombea taifa hili, tuendelee kuwaombea viongozi, tuendelee kuwaombea Watanzania wote. Tunu ya amani tulionayo, mshikamano, umoja tulionao, tuendelee nao. Tanzania ndio nchi inayosifiwa kuwa na amani, na amani hii inatokana na uwepo wetu na kwenu viongozi wa dini, kwa jukumu kubwa la kuiombea taifa hili, limeendelea kupata heshima ya kuwa salama, kuwa na umoja, lakini pia mshikamano ndani ya taifa. Ndugu Waislamu, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Waislamu kwa hili ambalo nimelisema wakati wote, lakini vile vile niwapongeze Waislamu waliofanikiwa kwenda Makka na Madina kwa lengo la kutimiza ibada ya hija ambayo ni nguzo mojawapo muhimu katika Uislamu. Na ndugu zetu Waislamu kutoka Tanzania wameongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair, na kama ambavyo naibu mufti alivyosema kwamba mahujaji wote kutoka Tanzania wako kule Makka na Madina wanaendelea kuwa salama. Sisi tumefarijika kupata salamu hizo, na hakika tuendelee kuwaombea wote. Tuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ibada hiyo inshallah iwe ya heri na salama kwa waja wote waliojaliwa kutimiza. Lakini vile vile niwapongeza sana mashehe wote mlioongoza ibada na kutupa mawaidha muhimu katika siku hii ya leo. Niwatake Waislamu wote tuyazingatie mawaidha yaliyotolewa hapa leo pamoja na mafundisho yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo pia yametufikia leo. Ndugu Waislamu, tunaposherehekea siku hii ya Eid al-Adha, kila mmoja atambue wajibu wake wa kuwakumbuka maskini na wale wote wenye uhitaji. Kutoa sadaka kwa maskini ni sehemu ya ibada ya Eid al-Adha. Siku ya leo tuitumie vizuri kwa kuwakumbuka wale ambao hawajajaliwa ili nao waweze kufurahi pamoja nasi. Tunapopata fursa ya kuchinja, tuwakumbuke waja wote wenye uhitaji, yaani yatima, wajane, wazee na makundi mengine ya watu wenye uhitaji vile vile. Aidha, tuwakumbuke majirani, ndugu, jamaa na marafiki. Niwakumbushe tu Waislamu wenzangu kutoa sadaka ya siku hii ya leo ya Eid al-Adha kwa maskini kutatupatia sote thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, niendelee kuwasihi sana tufanye ibada za kuwarehemu marehemu wetu, tuwaombee dua ili Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu. Utaratibu huu uendelevu na tuwafunze watoto wetu kuendelea kuwafanyia ibada wale waliotutangulia. Ndugu Waislamu, leo tunaposherehekea sikukuu hii kubwa, tutumie nafasi hii kufanya tafakuri kuhusu kisa cha Nabii Ibrahim alayhi wasallama, ambaye alionyesha upendo mkubwa na unyenyekevu mbele ya Mola wake na akawa tayari kumtolea sadaka mwanaye. Hii imeelezwa vizuri sana na naibu mufti, na hivyo tutumie fursa hii kujitafakari sisi wenyewe, ni kwa namna gani tunampa Mola wetu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tukiona tumepwaya katika kujitoa, basi tuanze sasa kumpa Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza siku zote. Ndugu Waislamu, naomba nieleze ushirikiano mzuri tulionao kati ya madhehebu ya dini Na serikali yetu. Serikali tulionayo sasa ni serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kipenzi chetu. Serikali hii inathamini sana uhusiano mzuri uliopo baina yake na madhehebu ya dini yote kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu ambayo yanahitaji ushirikishwaji wa kila mtu, zikiwemo taasisi za dini na sekta binafsi. Serikali inatambua kuwa taifa hili halijengwi na mtu mmoja au serikali peke yake. Kutokana na ukweli huo, niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi wakati wote, na mchango wenu katika kutoa huduma kwa jamii tumeuona na bado tunauhitaji sana. Sambamba na majukumu yenu makubwa ya kiroho ambayo mnawezesha jamii zetu kuendelea kuishi kwa ustawi, amani na utulivu, lakini mmekuwa mkichangia sana kwenye huduma mbalimbali kama vile maji, elimu, afya na ustawi wa jamii. Niwasihi sana msichoke, muendelee kuiunga mkono serikali yetu wakati wote katika kuwahudumia Watanzania wenzetu. Ndugu Waislamu, nitumie nafasi hii vile vile kuwasihi na kuwasisitiza kuona umuhimu wa kudumisha amani yetu. Mwenyezi Mungu ametukarimu tunu adhimu ambayo tunapaswa kuilinda kwa gharama yoyote. Inatufanya tuendelee kufanya ibada bila shaka yoyote ile. Amani imetuwezesha kufanya shughuli za kutafuta riziki bila bughudha yoyote. Watoto watasoma na kila kitu kitaendelea kwa utulivu kutokana na amani tulionayo. Nchi nyingine hawana hicho kitu, hawezi kukutana hapa masaa yote. Kila mmoja anawaza kwamba wakati wote linaweza kutokea lolote, lakini sio Tanzania. Siri ya hiyo ni uwepo wa dini zinazofundisha imani, zinazosisitiza amani, zinazosisitiza mshikamano. Nasi kama Waislamu na wengine ni viongozi, tuendelee kulisisitiza hili. Nirudie tena kuwasihi sana Waislamu wenzangu na Watanzania wote, tuendelee kuona thamani ya amani hii tulionayo na kuendelea kuidumisha. Aidha, kila mmoja ajione analo jukumu yeye binafsi la kuifanya nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani. Lakini pia kila mmoja anayo nafasi yake ya kuona yeye na jamii yake wanayo nafasi ya kuifanya Tanzania kuwa na amani. Nisisitize tena, tudumishe amani, upendo na mshikamano, na Watanzania wote tuendelee kuishika hii bila kujali itikadi zetu, imani zetu na namna nyingine yoyote ile inayoweza kutugawa. Ukabila, udini, ukanda, vitu vya namna hii havitatusaidia katika taifa letu. Ndugu Waislamu, tunapoendelea na haya, tumeendelea kushuhudia namna taifa letu linavyokumbwa na mmomonyoko wa maadili. Nianze kwenye eneo la mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Tatizo la dawa za kulevya limekuwa janga la kidunia na ni tishio kwa maeneo mbalimbali. Nchi yetu nayo kwa upande mwingine imekuwa ikikumbwa na athari hii na imekuwa tatizo ambalo linatishia nguvu kazi kwa vijana wetu. Na ukweli huo umeifanya serikali kuchukua hatua mbalimbali za makusudi ili kukomesha au kupunguza kabisa matumizi, uzalishaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya. Tumejitahidi kudhibiti uingizaji wa biashara ya dawa kutoka nje ya nchi kuja ndani kwa kuweka vituo maalum vya ulinzi kwenye maeneo yote yanayofikiwa na abiria, bandarini, vituo vya mabasi, maeneo ya viwanja vya ndege na maeneo yote yenye mikusanyiko, ili kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya. Kupitia hatua hizo zilizochukuliwa na serikali, tayari tumeanza kupata mafanikio ya kuzuia uzalishaji.
Siku za hivi karibuni tumeweza kufyeka zaidi ya ekari 179 mkoani Arusha za kilimo cha bangi na mirungi. Tunazuia usafirishaji. Tumeweza kugundua namna dawa zinavyoingia nchini na kudhibiti kutumia mitambo maalum tulionayo. Tunaendelea kudhibiti matumizi na mabiashara inayoendelea kwenye maeneo haya, na tutaendelea kufanya hivyo. Watanzania, naomba tushirikiane, tudhibiti dawa za kulevya, vizazi vyetu vitapotea. Kama mtakumbuka, hivi karibuni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hotuba yake wakati wa kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani iliyofanyika jijini Arusha, alibainisha kuwa nchi yetu imefanikiwa sana katika kudhibiti dawa za kulevya, hususani zile zinazotoka nje ya nchi. Hata hivyo, bado tunayo changamoto kwa zile dawa zinazozalishwa hapa nchini ambazo ni bangi na mirungi. Nitumie nafasi hii kuwasihi sana viongozi wa dini, endeleeni kuisaidia serikali kwenye mapambano haya. Naamini mnayo nafasi kubwa katika mapambano haya kutokana na kazi yenu ya kufundisha maadili ya kidini kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Endeleeni pia kuhubiri hili. Niwasihi sana viongozi wangu, isaidieni serikali kukemea kilimo hicho haramu cha bangi na mirungi kuwa kinatishia ustawi wa jamii yetu. Serikali kwa upande wake tutaendelea kutekeleza mipango ya kudhibiti kilimo pamoja na kuchukua hatua kali kwa wote wanaojihusisha na utengenezaji, usambazaji, utumiaji na uuzaji wa dawa hizi. Na mwisho ni wasihi wa Tanzania wote kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali kwenye mapambano haya ya madawa ya kulevya. Tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, tunaona maeneo mbalimbali, na hasa siku za hivi karibuni kumeibuka makundi mbalimbali yanayopingana na maadili, utamaduni na tabia wa Tanzania kwa kuingiza matendo ambayo hata dini yetu hairuhusu. Na sisi kama serikali tunaungana na nyinyi viongozi wa dini kukemea tabia hii ambayo inahusianisha watu wa jinsia moja kuunga, kuua marafiki. Endeleeni kutoa matamko ya kukemea hali hii, na kwa niaba ya serikali nawashukuru sana, mmeanza muda mrefu kukemea hili, endeleeni. Toeni matamko yanayoonyesha msimamo wa kupinga tabia hii. Tabia hii ndio ile inayoenda kinyume na maadili yetu na inadhalilisha sana utu wa mtu, haikubaliki. Mawaidha yenu viongozi wa dini huwa yanapokelewa sana, mkitamka jambo linasikilizwa sana, na ndio kwa sababu sisi serikali tunaendelea kujenga mahusiano thabiti nanyi viongozi wa dini. Naomba sana tutumie nyumba zetu za ibada. Kila unapopata nafasi ya kusimama kuhutubia umma wa waumini wako, moja ya jambo kubwa la kuzungumza ni hili la kukemea tabia na vitendo vinavyokiuka desturi, utamaduni na mila zetu. Ndugu Waislamu, naomba nizungumzie swala la utunzaji wa mazingira. Nitumie nafasi hii kuomba kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi pamoja na utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake. Natambua madhehebu ya dini yanamiliki taasisi kama vile shule, vyuo na kadhalika. Serikali imeandaa mpango maalum na maelekezo ya rais wetu kuhusu matumizi ya nishati mbadala kama vile kuni na mkaa, na hasa kwenye taasisi zinazozidi watu 100 ambao kila siku wanatumia kuni na mkaa kuandaa chakula. Tubadilike, tuanze kutumia nishati mbadala. Serikali imetoa miongozo na tutakamilisha kutoa miongozo. Malengo yetu kuanzia Januari mwaka 2024 tuanze kutumia nishati mbadala ya kuni na mkaa kwenye taasisi zetu zote Zinazotumia zenye watu zaidi ya 100 na kuendelea. Kwa na sisi kama tunazo tujiandae. Na sote tunafahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kinara wa kutunza mazingira. Na katika Quran tukufu Surat Al-Anfal aya 56 imezungumza na nukuu, wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha kutengenezwa. Kauli hii inatutaka sote tutunze mazingira na viumbe vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Haya ni mafundisho muhimu sana. Ndugu Waislamu wenzangu, ninapomaliza hili, katibu mkuu alipokuja hapa alidokeza swala la bandari na kuisihi serikali iendelee kutoa elimu. Ni kweli toka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliporidhia azimio la nchi ya Tanzania kuimarisha mahusiano yake na nchi ya Dubai, hasa kwenye maeneo ya kiuchumi na kijamii, na tukachukua eneo la bandari, kumekuwa na mijadala mingi, maoni, ushauri, hofu za uwekezaji nchini. Nataka niwahakikishie serikali yenu makini imesikia hili na tunaendelea kufuatilia mijadala hiyo na hasa zile hofu, na kwa kweli tumeanza kutoa elimu za kuwapa faraja wa Tanzania. Serikali yetu, swala la uwekezaji liko kwenye sera zetu. Hata Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kwenye ilani yake imesisitiza swala la uwekezaji kuwa ni jambo linaloleta maendeleo na mabadiliko ya kiuchumi kwenye nchi. Na nyinyi ni mashahidi. Serikali zetu zote kutoka awamu ya kwanza zimekuwa zikifanya jitihada mbalimbali za kujijengea uchumi wa taifa kutoka mtu mmoja mmoja mpaka wa kitaifa. Na kila serikali imekuwa ikifanya maboresho ya kazi iliyofanywa na serikali iliyopita. Swala la uwekezaji leo likitamkwa si geni kwetu. Tumelisikia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano, na awamu hii nayo imefanya maboresho sana. Malengo yetu ni kulifanya taifa kutumia rasilimali zetu ziweze kujenga uchumi, ituwezeshe kwenda kuleta huduma kwa wananchi. Watanzania wanahitaji huduma za jamii, maji, elimu, afya, lakini pia kuimarisha kilimo chetu. Sasa ina yote yanahitaji fedha. Tuliona ni muhimu yale maeneo yote yanayoweza kutuzalishia fedha tuimarishe. Serikali inafanya, lakini hatujafikia malengo. Na hata watendaji wetu kwenye sekta mbalimbali wanaendelea kumbali za maeneo yao kuweza kuzalisha mali kwa lengo la kuongeza uchumi na pato la taifa. Tunapofanya haya tunaongozwa na sheria na kanuni. Lakini nataka niwaambie, tunapofanya haya tunazingatia mno maslahi ya taifa letu, na maboresho yaliyofanywa nayo pia yamelenga maslahi ya taifa letu. Kwenye mambo ya uwekezaji tumeandaa kabrasha maalum ambalo linatoa miongozo ya uwekezaji likizingatia maslahi ya Watanzania. Sisi viongozi wa serikali mliotupa dhamana katika awamu hii tunazingatia sana maslahi ya taifa, na ndio kwa sababu nimesema tunasikia maoni, ushauri, lakini hofu katika hilo. Lakini nataka niwaambie tunayafanyia kazi hayo yote kwa lengo lile lile la kuweka jambo hili vizuri lilete manufaa kwa Watanzania. Tulipoona, na wote mnajua kwamba bandari ndio ambayo inaweza kutuzalishia fedha ikachangia hata kwenye bajeti yetu, na tunazo si moja, Ukanda wa bahari ya Pwani tuna bandari kubwa tatu, Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, na ndogo ndogo Lindi, Kilwa, Bagamoyo na Pangani. Ziwa Tanganyika ziko Mwanza, Musoma, Kagera, Geita. Ziwa Victoria hiyo. Kule Tanganyika nako Kibirizi pale Kigoma, lakini pia tumejenga nyingine Kabwe, Katanga, kuna nyingine Karema, kubwa kabisa inajengwa. Malengo yetu tutumie fursa ya nchi hii kukaa mahali pa mkakati, kwamba tunazungukwa na nchi 8: Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya. Zitumie fursa ya bandari tulizo nazo katika kupandisha uchumi wetu. Sio siri, bandari ya Dar es Salaam ndio bandari iliyoko kimkakati zaidi na imeendelea kutumika na nchi hizi kama eneo la wao kupatia huduma, na zile huduma wanalipia. Lakini nataka niwaambie, bado bandari yetu pamoja na maboresho yanayofanya serikali, bado tuna maeneo yana udhaifu. Serikali ya awamu ya tatu ilianza kutafuta njia ya kuifanya bandari ifanye kazi yake vizuri. Waliwekeza, wakaichukua kampuni inaitwa TITS, ikiwa inafanya kazi hapo. TITS imekaa hapo miaka 22 kama mwekezaji na amemaliza jukumu lake mwaka jana tu. Anapomaliza jukumu lake mwaka jana tu, tumefanya tathmini. Je, tumemudu kulishika soko la bandari likatumika na nchi hizi na kutuzalishia mapato ya kutosha? Tumegundua bado kuna udhaifu. Udhaifu wetu unaweza kusababisha tukapoteza nchi hizi wakatafuta njia nyingine. Bandari haiko Tanzania tu. Nchi jirani ya Kenya ina bandari mbili, Mombasa na Lamu, na zinafanya kazi. Huku kusini kwetu tuna Beira, lakini pia tuna Afrika Kusini Durban. Hawa ni washindani wetu wakuu. Tusipojipanga bandari yetu tabaki na hilo bandari limekaa hapo, halina faida yote, wateja wote wametukimbia. Nataka niwaambie tayari nao walishaanza kuondoka. Kwa nini wanaondoka? Pamoja na mwekezaji aliyoko pale TITS, lakini bado kuzileta meli kwa haraka, kushusha na kuondoka, eneo hili bado tuna udhaifu nalo. Ni kweli sisi kama serikali tumechimba kina ili kuruhusu meli kubwa zije, tumejenga kitanda kikubwa cha kuweka makonteina, ingawa eneo lile ni dogo, lakini bado kitendo cha meli kuja kukaa pale, kushusha mzigo na kupakia mzigo mwingine inachukua muda mrefu mno. Wakati wenzetu Mombasa ni siku moja, sisi naenda mpaka siku 5 7. Leo tukitoka hapa, basi wale mtakaokuwa mnatembea tembea, nendeni hapo Coco Beach, muhesabu meli zilizoko pale. Jana zilikuwa 14 na zimepungua sana 8. Zinakaa hapo siku 5 mpaka 6. Zile meli zimeletwa na wateja, wamebeba mizigo, wanataka ishuke iende sokoni haraka, iende Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda na maeneo mengine, Zambia, Malawi. Wanakaa hapo siku 5. Wanapokaa hapo wanatozwa fedha za kuifanya meli ikae pale siku zote, na kila siku ni dola 25,000. Wanaumia wafanyabiashara hawa, na wafanyabiashara hao sio hawa wa Tanzania ambao watakuwa hawana namna ya kukwepa meli, wengine ni wa Zambia. Sasa kule Zambia sasa wanaamua kutafuta njia, wanaenda Afrika Kusini, hawafiki tena Dar es Salaam. Kwa nini? Wanakaa muda mrefu. Kongo siku hizi wanapita huko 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 Kasumbalesa, wanashuka huko, wanaenda zao. Tukiangalia tu hivi tutawapoteza. Nini kilichofanyika? Watumishi wa bandari walipoona hiyo, kwa maelekezo thabiti ya kuboresha na kuhakikisha kwamba kila mmoja kwenye sekta yake anafanya vizuri, wao walipata mwaliko Dubai kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara. Walipokwenda huko, interest yao ilikuwa ni eneo la bandari, na walienda na sekta nyingine.
Walipokuta kwenye eneo hilo, wakakuta kuna kampuni kumbe ina uwezo mkubwa wa kuwekeza na inamzidi hata huyo tuliye naye Tits, kwamba huyo ana bandari anazozisimamia 198 kwenye nchi 68. Hata jana nimeeleza nikiwa bungeni. Na ana uwezo mkubwa na ana ufanisi wa hali ya juu na ana teknolojia. Ana uwezo wa kushusha meli yenye container hizo 1000 ngapi kwa siku au siku mbili maximum. Na tukifanya hilo, meli zile pale zitakaa. Zitakuwa zinakuja siku mbili inatoka, inakuja nyingine tatu tatu nini, pale tutakuwa na baki moja au hamna kabisa. Tumesema tuimarishe eneo hilo. Walipokuwa wanafanya mazungumzo ya uwekezaji kushawishi, baki tuna wajibu wa kushawishi wawekezaji. Na siku zote tunasema tunakaribisha wawekezaji kutoka nje na ndani wenye uwezo wawekeze kwenye maeneo mbalimbali. Waliposhawishi na kukubaliana kwamba anaweza kuja kufanya kazi hiyo, tukagundua kwamba hatuwezi kuzungumza na yeye kumshawishi. Kumbe sisi Tanzania hatuna mahusiano ya kiuchumi na Dubai, mbali ya kwamba tuna balozi pale na wao wana balozi hapa, lakini pamoja na balozi hizi lazima kuwe na mahusiano kwenye maeneo mbalimbali. Jambo hili si geni. Sisi pamoja na kwamba tuna balozi wa Marekani hapa, lakini tuna makubaliano kwenye sekta ya afya na tumesaini kabisa, na kwenye makubaliano hayo yanaeleza misingi ya kwenye eneo hilo. China tumeweka mahusiano ya kibiashara, na ndio kwa sababu leo Wachina wengi wanakuja kuwekeza hapa. Hawaji tu kwa sababu kuna Tanzania, hapana, serikali zetu zimeridhia hao kuja hapa kufanya biashara. India kwenye afya vile vile, leo Watanzania tunaenda kutibiwa India. Huwezi kuondoka tukaenda mahali pengine kiserikali kama hakuna mahusiano hayo. Huwezi kuleta madaktari kutoka huko kuja hapa kuja kushirikiana na madaktari wako bila kuweka makubaliano. Na ndiyo hayo yaliyofanyika kwenye eneo hili la bandari. Tulipokuwa tunamtamani huyu, tukagundua kwamba hawezi kuja hapa, wala sisi hatuwezi kwenda kufanya shughuli yoyote kwenye bandari mpaka kuwe na makubaliano yanayoweka misingi ya kwenye eneo hilo. Ndicho kilichofanyika. Nini rais wetu alichofanya? Akaridhia kwamba mahusiano haya yawe wazi kwa Watanzania, wajue kwamba serikali yetu na serikali ya Dubai tumekubaliana kushirikiana kwenye eneo hili. Ndio akasema pelekeni bungeni kama azimio, wabunge nao kwa niaba ya Tanzania waridhie. Walichoridhia wabunge ni yale makubaliano tu ya sisi na Dubai kwenye eneo hili. Nataka niwaambie, hapa ndani tuna balozi wa Nigeria. Sisi tuna shirika la ndege, nataka tupeleke ndege Nigeria. Tumeshindwa kuanza, pamoja na kwamba balozi wa Nigeria yuko hapa na sisi balozi wetu yuko kule, lakini kwenye eneo la aviation hatujafanya kukubaliana. Ndio kwa sababu ndege zetu haziendi Nigeria, lakini tunakamilisha. Tukishamaliza hayo, ndege yetu itatoka hapa itaenda Afrika Kusini, itaenda Nigeria, itarudi hapa. Kwa hiyo tutakuwa na wa Nigeria wengi hapa wakitumia ndege zetu, lakini mpaka tuweke makubaliano ya urushaji wa ndege kati ya Nigeria na hapa. Morocco wako hapa. Morocco hii ni marafiki zetu, tuna balozi na sisi tuna balozi huko, lakini kwenye maeneo mengine mengine lazima tuna ushirikiano. Mimi nimeenda Morocco, nataka tushirikiane kwenye elimu, lakini tumekwama kushirikiana. Nilienda na waziri wa elimu, lakini mpaka tutakapokubaliana kwenye sekta ya elimu, ndio utaratibu wa kawaida. Sasa makubaliano haya huwa yanaweka tu msingi kwamba wewe ukija unaweza kuja kuwekeza kwenye bandari. Akisema bandari, maana yake si kwamba anachukua bandari zote. Mamlaka ya bandari ndio itasema eneo gani wanahitaji. Nataka niwaambie, sisi tunahitaji eneo la kushusha na kupakia ili meli zetu zisirundikane pale Coco Beach. Na hili nalo tumelenga sana eneo hilo. Kama tunaweza kumpa eneo jingine, labda ajenge bandari kavu, ili akishusha mizigo mingi pale, kwa sababu hapatoshi, basi apeleke kwenye bandari kavu.
Na tukiona anaweza, na kama tuna uhitaji. Sasa ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili kuna mambo mawili. Kuna haya makubaliano ya serikali na serikali, tushirikiane kwenye eneo hili, alafu huko kwenye bandari yenyewe huyo tunamtaka aje kwenye eneo gani? Hapo tunapotaka tukikubaliana ndio naweka mkataba. Huo mkataba bado, na hiki cha sasa ni kitu kingine. Naomba sasa tusichanganye vitu hivi viwili na kuleta mtafaruku. Watanzania, serikali yenu ina malengo mazuri sana kwenye hili, na ndio kwa sababu imeleta hadharani. Wala si hatuchukii kusikia maoni yenu, si kazi yetu kuchukua maoni na kuyafanyia kazi, wala hatuchukii kusikia ushauri wenu, wala hatuchukii hizo hofu zenu zinatufanya na sisi tunakuwa na mwelekeo mzuri, malengo yetu mazuri. Tunataka jambo hili liwe na manufaa kwa Watanzania. Watu wana hofu, wanasema bandari inachukuliwa. Hapana. Miliki ya bandari kisheria ya mwaka 2004 amepewa mamlaka ya bandari, na hakuna chombo chochote kitatoa bandari ile kumpa mtu mwingine, bali atapewa eneo afanye hicho tunachotaka kifanye, na tutakubaliana kwa kuandika kabisa. Watu wanasema anapewa miaka yote bila ukomo. Hapana, anapokuja hapo anapewa kwa muda. Hata huyu anayeondoka Tits alianza kwa miaka 15 15, na baadaye akaongezwa miaka 5, na akaongezewa tena ikafanya miaka 22. Tumegundua ameshindwa kumaliza meli, tumesitisha mkataba, tunatafuta mwingine mzuri. Kwetu tunaondoa Tits, tunamweka DP. Hakuna jambo geni, hachukui bandari. Watu wana hofu na ardhi. Nataka niwaambie wawekezaji wote mnaosikia wako Tanzania, hakuna aliyemilikishwa ardhi. Ardhi ya Tanzania ni ya Mtanzania na ni ya umma, na ardhi hii Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio amekasimiwa kuisimamia. Kama kuna mwekezaji atapewa kibali cha kufanya shughuli hapo, anataka kujenga kiwanda, anataka kufanya shughuli za magari, yani ni kumpa tu kibali. Kwenda huyu akija tunampa kibali cha kukaa juu ya ardhi, ardhi ni ya kwetu, na akiwa hapo atalipa kodi. Akiwa pale juu atalipa kodi ya kutumia ardhi. Watu wanasema ajira hazitakuwepo. Hapana, Tits akiwa hapo, kwa sababu achukui bandari yote, ni kaeneo tu. Hako kaeneo kenyewe kutakuwa na waajiri wa Tanzania na wengine walioko huko wanaendelea na kazi zao. Ndugu wa Tanzania, wako wenye hofu wanasema usalama wa taifa hili. Tits ana miaka 22 hapa, lakini swala ulinzi wa usalama bado liko pale pale, na yeye anakuwa analindwa na vyombo vyetu, na pale kila kitu kinachokuja kinakaguliwa, na tumenunua scanners mpya ziko 6 zinafanya kazi, kila mzigo unachunguliwa na vyombo vyetu pamoja na uwepo wake. Hata huyu akija, ulinzi na usalama vimebaki pale pale. Kwa hiyo watoe hofu kwenye eneo hili wa Tanzania. Malengo yetu yanalenga kuboresha uchumi. Hawa wanaotukimbia warudi watumie bandari yetu, na tunaamini huyu kwa kuwa ni mtaalamu, ni mzuri kwenye teknolojia, lakini pia ana uwezo mzuri na anafanya hivyo kwenye mataifa mengine. Sisi tunatamani aje afanye hayo hapa kwenye eneo tutakalompa na kukubaliana. Wakati wa makubaliano naye, maoni yenu yote yatazingatiwa, ushauri wenu wote utazingatiwa, hofu yenu tutaizingatia na tutakuwa makini. Tunataka tufanye hilo ili taifa letu liweze kupata uchumi mkubwa. Niliona niseme haya kama nilivyosema nikiwa Arusha nikizungumza na waumini wa Kristo zaidi ya 2000. Nimerudia hayo machache ili kuendelea kuwatoa hofu, lakini kuwapa faraja kwamba serikali yenu hii sikivu inawasikia na sisi tunayafanyia kazi. Tunatambua wanazuoni wanaeleza haya na sisi tunazingatia, Wananchi wa kawaida wamesema haya, tunazingatia. Waheshimiwa wabunge wamesema, wameshauri sana, na sisi tunazingatia. Wadau, vyama vya siasa vinazungumza, na sisi tunazingatia. Muhimu katika hili, wakati wote tunapoendelea na mjadala bandari, mjadala huu wa bandari usitugawe wa Tanzania, usipelekee tukasambaratika. Tusitumie nafasi hiyo kutugawa kwa namna yote tu, kiitikadi, kidini, kisiasa. Sisi ni Watanzania, ni wamoja, jambo letu ni moja. Serikali yenu itaratibu haya. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii, Katibu Mkuu, umesema serikali iendelee na elimu, tutaendelea na elimu. Na mimi pamoja na waziri mwenzangu wa Wizara ya Uchukuzi tutaongoza utoaji elimu, na tunaamini Watanzania watatuelewa kwa malengo yetu na hasa hatua ambazo tunatamani kuzifikia. Nikiwa nakamilisha sasa, nataka niseme tu mashekhe na viongozi wenzangu wa dini, tuendelee kuiunga mkono serikali kwa yale yote ambayo yanaleta manufaa kwetu, ikiwemo na uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali, kwenye maliasili, utalii. Ndio na watalii wengi siku hizi wanakuja. Hata Mheshimiwa Rais alipobuni Royal Tour hakuna Watanzania walielewa, lakini baada ya kufanikiwa wameelewa. Mjue kwamba dhamira yetu ni ya dhati na ina matokeo. Tusubiri matokeo, tuje tutathmini kwenye matokeo. Ndugu viongozi, baada ya kupokea salamu hizi za siku hii ya Idi na nasaha kutoka kwa viongozi wenzetu, niendelee kusisitiza tu kwamba namna bora kuadhimisha sikukuu hii ni pamoja na kufanya ibada zote, pamoja na kufuata mafundisho yametolewa, na mimi sikusudii kuyarudia, sijabobea sana kwenye eneo hilo, lakini nikiri kwamba Mufti ameendelea kusisitiza kuomba dua na mimi nisema ni tumuombe mama yetu Dr. Samia, tumuombe mzazi wetu Dr. Philip Mpango, makamu wa rais. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa hekima, afya njema na nguvu, waendelee kuongoza taifa letu. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kuleta heri zake kwa Watanzania wote. Binafsi naomba niseme tu kwamba asanteni sana kwa dua na swala zenu za Watanzania wote, na sisi tutamsaidia vizuri Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba majukumu yake yanakamilika vizuri na yanapata mafanikio vile vile. Na tutakuwa mstari wa mbele kukutana nanyi Watanzania katika kutoa elimu na kumpunguzia majukumu makubwa ya kutembea huko na huko wakati wote. Yeye afanye kazi ya mambo ya kitaifa na kimataifa, na sisi wasaidizi wake kwa ujumla wetu. Na kwa bahati nzuri leo niko na Mheshimiwa Mchengerwa, niko na mkuu wa mkoa, niko na naibu waziri. Sisi tumeapa kuitumikia taifa hili kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais majukumu. Tutafanya hivyo kwa weledi mkubwa, uaminifu na uadilifu kwa maslahi ya taifa letu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.